Baada ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe kusema ya kwamba uchunguzi ufanyike katika mchezo wa Simba wa kimataifa wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulifanyika pale Libya dhidi ya Al Hilal Tripoli, ambapo kulipatikana suruhu ya bila kufungana katika mchezo huo. Kumbuke ya kwamba mmoja kati ya mchezo ambao ulikuwa na vurugu kubwa kwelikweli baada ya mchezo kumalizika, na taarifa za mwanzoni zilielezwa ya kwamba golikipa Aishi Manula wa Simba Sports Club alipigwa na mashabiki pamoja na polisi na wachezaji wa Simba kufanyiwa vurugu katika mchezo huo nchini Libya. President wa CAF akasema ya kwamba uchunguzi ufanyike na katoa maamuzi mazito kuhusiana na yote ambayo Simba wamefanyiwa kule.
Naam.
Hii vipi kwanza?
Kwanza tukumbuke walivyotua Simba pale nchini Libya katika airport ya pale Tripoli, walikuwa washaanza kufanyiwa figisu. Cha kwanza, gari ambalo walibidi liletwe kuwapeleka wachezaji hotelini lilicheleweshwa. Alafu ukiachana walivyokuwa wanatembea, kama uliona kuna picha ambazo zilikuwa zinatembea sana kwamba walikuwa wanatembea wanafata sehemu ambayo ya kutafuta gari lingine la kufaulisha ili mradi waweze kufika hotelini. Waliweza kukutana na mashabiki wa Tripoli wakiwa wanashangilia, wakawa wana yani kama wanawabeza fulani hivi. Kwa hiyo makosa yalikuwa tayari yaishaanza toka awali, ukiachana na hili kabla ya kauli ya rais kuongea. Umeona walivyofika hotelini, nje kulikuwa kuna fujo sana, watu haiwezekani hotelini mnaokodisha, wote wakawa wanashangilia, wakawa wanapiga baruti nje. Na washangaa sana wa Libya kwa sababu ukiangalia haukuruhusiwa mchezo wowote kuingia ndani ya mashabiki, lakini kwa sababu ya hadhi ya Simba na mchezo wenyewe wa Simba na ukubwa wa Simba, wakaruhusiwa kuingia ndani ya uwanja mashabiki. Wakaambiwa wasifanye vurugu zozote, kuwasha baruti wala kufanya nini, ni kushangilia tu, lakini wao wakakeuka hizo kauli. Wakichana tu na kukeuka hizo kauli, pia wamewashambulia wachezaji wa Simba. Kwa hiyo ukiachana tu na kauli ya rais, ukiona mpaka rais anatoa hizi kauli ujue kwamba hakukuwa na tukio zaidi ya moja, kulikuwa kuna matukio mengi yalikuwa
Mengi ambayo labda pengine yalikuwa off camera, yani kamera haikuweza kunasa,
kamera haikuweza kunasa. Na sisi kwa wema wetu na sisi tunavyopenda amani, Simba haikuweza kuripoti kwamba walikuwa wanafanyiwa fujo toka walivyotua pale airport. Kwa hiyo walichokifanya, wametulia waone wenyewe. Sasa mambo yalivyokuwa yamezidi, washambuliaji wao kushambuliwa, wameona sasa hii inaweza ikawa tatizo, ngoja tuwaripoti. Cha kwanza uwanja ulikuwa unabidi uchukue mashabiki 45,000 tu pekee, lakini wakazidisha mpaka 50,000 na 85.
wakazidisha idadi,
Ina maana hii ni tofauti kabisa kwamba wamekeuka maadili. Basi umekeuka maadili, tulia ndani ya uwanja, bado ukaendelea tena kufanya fujo, kurusha chupa nini,
kurusha chupa tena, chupa hizo unarushia tena wachezaji wa timu ngeni ambao wamekuja wageni.
team.
Kwa hiyo hii pia inaonekana kwamba inaweza ikaenda ikawagharimu sana. Lakini rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ameonekana kuchukizwa na kile ambacho kimefanyika katika mji wa Tripoli ambacho kimefanywa na Al Hilal Tripoli. Hii inakwenda kuifaidisha Simba. Unaona kwamba Simba inaweza kwenda kunufaika na maamuzi haya ambayo wanaonekana wameonewa dhidi ya Al Hilal Tripoli ugenini.
Nadhani kwenye kanuni, wewe mwenyewe unajua kwenye kanuni yoyote ya kimpira, kama maamuzi yataweza kutoka kabla ya mchezo ya siku ya Jumapili kupigwa, ina maana atakuwa tayari kula anaongoza magoli.
Simba
Simba atapewa goli 3 pamoja na pointi 3 kwa ajili ya uonevu, kwa sababu hakutendewa haki, alitolewa mchezoni.
uonevu.
Huenda angekuwa mchezoni angeweza kushinda ile game. Ndo maana yake hivyo. Huo ni uamuzi mgumu sana. Ikitokea kama mechi zote zikipita, kama Simba atapita au Tripoli atapita, maamuzi ya Tripoli bado yataendelea kumgharimu. Kama Simba atapita katika mchezo huu wa Jumapili, basi Tripoli atabidi amlipe fidia, alipe CAF kwanza, afu pia amlipe pia Simba kwa wachezaji wake ambao wamefanyiwa vurugu kule Tripoli.
Na
Na ukiangalia mchezo ule ulivyoisha, Simba wa kutoka uwanjani walitulia kwanza vurugu ziishe. Ina maana kwamba Zairi Shahili walikuwa tayari washaelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mule uwanjani. Nadhani kuna kamera tu ziliwahi kuzima, lakini before tungeona vitu vyote hivi vilivyokuwa vinatendeka ndani ya uwanja. Kwa hiyo maamuzi hayo yataenda kwa gharimu Tripoli. Timu kubwa kama ile inasajili vizuri, haifai kufanyiwa hivyo.
Unadhani ya kwamba nchi nyingi za Kiarabu tumeona ziko hivi. Hata Young Africans aliwahi kufanywa hivi katika mchezo wa fainali ambao waliingia mwaka juzi dhidi ya, nakumbuka kwa ni CR Belouizdad. Aliwahi kufanyiwa hivyo Young Africans.
Alikuwa ni USM Alger.
US Maja. Unadhani ya kwamba mataifa ya Kiarabu yana nini mpaka inakuwa hivi? Mataifa ya Kiarabu unadhani kuna nini? Unaweza ukaenda kwenye nchi zao, vurugu zinakuwa hivi, wanakuwashia vitochi, watu mimoshi na washo uwanjani. Kuna shida gani? Mbona kwenye hizi nchi zetu za sisi weusi hakunaga hivi vitu ambavyo tunaviona kwao? Wao wana shida gani hasa? Tatizo liko wapi sana kwao?
Naam, ukiachana na ukorofi ambao ulikuwa nao, unajua ukiona mpaka kwenye vitabu vitukufu mtu anaviandika kwamba hamna watu wenye kiburi na jeuri na vichwa vigumu kama mataifa ya Uarabu. Kwa hiyo tu ukiachana na kuwarekebisha wenyewe, Mungu mwenyewe alishasema kwenye vitabu vyake vitukufu mbalimbali kwamba yale ni mataifa makorofi. Umeona ni vichwa vigumu sana, mpaka security anaamua kukeuka, anamshambulia mchezaji, na maana ni tayari kwamba walikuwa tayari wana mapenzi. Ina maana hata mafunzo hata waliopewa na nchi yao kwa ajili ya kujilinda pia wameshindwa kujizuia hisia zao, wamezionye naam, hawezi kukaribisha wageni, lakini pia hisia zao zimewapelekea kutokupendezwa na sare ile ya Simba.
Mapenzi yamepitiliza. Hawawezi kukaribisha wageni.
Umeona? Kwa hiyo cha kwanza taifa limepata hasara, uzalilishaji. Wamejizalilisha, wameshambulia taifa lingine kwa kanuni zingine za kivita. Umeshambulia taifa lingine kwa matakwa yako kutumia kigezo fulani. Kwa hiyo hili ndo maana rais yeye mwenyewe ametoa kauli hiyo, kwa sababu ni picha mbaya sana.
Uchunguzi ufanyike haraka mno.
Ni picha mbaya sana inayoleta, ina maana mataifa ya Uarabu linaweza likapelekea hata kufungiwa kuto kushiriki michuano hii ya CAF kwa sababu ya unidhamu, lakini pia wameshindwa kulinda uraia wa taifa mwingine akiingia mule ugenini.
Lakini mimi nadhani kwamba hayo mataifa ya Kiarabu ambayo tunazungumzia na hayo mambo sasa ni haya ambayo yako ndani ya Afrika ndio na hizo vurugu. Tunaangalia ligi ya Saudia, tunaona wakicheza Al Nassr, tunaangalia, lakini hatuoni Waarabu wa kule wakiwa na vurugu hizi kama walivyokuwa Waarabu wa huku. Waarabu wa kule unaona wamekaa na kanzu zao uwanjani, wamekaa wanaangalia mpira mujarab raha mustarehe, bila vurugu kama ambavyo utaangalia ukicheza na Al Hilal au Zamalek Misri, ama ukicheza pale Morocco na Raja au Wydad au hata ukicheza yani timu za Morocco tunaona shida yake. Ukienda kucheza hata na timu za Algeria tunaona shida yake, Tunisia unaona shida yake, Libya kama hivyo shida yake. Waarabu wa Afrika watakwambia ni wakorofi zaidi,
Sidhani kama ni wakorofi zaidi, ila tu maadili ya askari wao, kwa sababu tuliangalia kuna mechi moja hivi ya Uarabuni ya Saudia.
au wao wanataka kujifanya kwamba wao ni bora kuliko sisi. Yani wao wanajiona kwamba kulingana na ngozi yao wanastahili kupata vitu vingi vizuri, hata matokeo mengi mazuri yanatakiwa yawe kwao tofauti na sisi.
Cha kwanza ujue tabia ya Mwarabu ana wivu. Sasa kwa Waarabu wa Afrika wenyewe tu kwa wenyewe hawaaminiani. Yaani kuna vita zenyewe kwa wenyewe. Ipo hiyo sana Afrika. Ukiachana na mataifa wenzetu ya mbele wamestaarabika kidogo, huenda kwa sababu wamekutana na nchi zingine ambazo wanapenda amani, lakini pia maadili yao yako vizuri. Kwa sababu tukizungumzia kama United States of Arabic wako vizuri, wanajicontrol wenyewe na ni wakorofi kweli kweli. Muda wote wanatembea na silaha, lakini huwezi kusikia matukio ya ovyo ovyo kama haya. Cha kwanza security yao iko vizuri, huku security ya huku iko ya ovyo, ya ubaguzi sana. Afrika wenyewe tunabaguana, alafu akija mtu wa nje unataka asikubague, wakati nyinyi wenyewe mnaonyesha ubaguzi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ubaguzi unaanzia hapa kwa wenyewe wenyewe. Ndio maana unaona hata mtu mwingine akija anashinda kupewa ile thamani ya kwamba huyu ni mtu mwingine, tufanyiane sisi wenyewe hivyo. Kwa hiyo ni changamoto hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani CAF watoe maamuzi mapema ili iwe fundisho kwa mataifa mengine ya Uarabu. Umeona, kwa mfano kama timu ya Al Ahly sasa hivi imestaarabika. Umeona, unajua timu yetu ikubwa tukiifanyia fujo huenda kuna mapato tukakosa kama ya timu kuendesha timu. Kwa hiyo ishastaarabika kama timu ya Esperance. Tumeona wakina Wydad Casablanca. Umeona Raja Casablanca ndo timu korofi sana, lakini sasa hivi umeona imepoa. Hata kwenye dabi zao wanaonyeshana kweli wanafujo, lakini sasa hivi wamekaa chini, wametulia, wanajua ni kitu gani ambacho wanakitafuta. Umeona, hata kama wakifungwa wanakuwa washambulii wale timu pinzani, wanashambulia wale viongozi na wale wachezaji, kwa nini wameshindwa kutupa kile kitu ambacho wanapasa kupewa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Simba kwamba uende kuka kuna faida mbele ya mchezo uliopita dhidi ya Tripoli, wakafanya vizuri zaidi na maamuzi ya CAF waweze kuyatetea, mwanasheria wao waweze kukaa sawa. Nadhani kwenye kesi zote za CAF Simba wanakuwa kidedea sana. Kwa hiyo na nafikiri kwamba watafanya vizuri sana katika tamko hili la rais ambalo walitoa kufanyiwa uchunguzi.
Tamko la rais ambalo linaenda kufanyiwa uchunguzi. Kumbuke ya kwamba kubwa zaidi ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF Patrice Motsepe kusema ya kwamba uchunguzi ufanyike kwa kina ili mradi kuonekane Simba kafanyiwa tatizo gani, amepata madhara gani. Na kama ambavyo tumezungumza hapo, huenda Tripoli wakaingia tena katika sakata la kufungiwa tena mashabiki, lakini pia wanaweza wakaingia hasara tena hata kwa serikali yao. Kumbuka ya kwamba taarifa zinaeleza ya kwamba jeshi la polisi la nchi hiyo pia limehusika katika kuleta vurugu kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwenye serikali pia ya kule pamoja na kutoa usalama pia na pamoja pia na viongozi wa michezo kule, lakini pia hata Simba huenda akanufaika kutokana na wachezaji wao wanahusishwa kupigwa.
Wameshindwa kutoa usalama.
Kwa hiyo wanaweza wakapigwa faini pia ya kuilipa klabu ya Simba kwa matukio yote ambayo wamefanyiwa kule. Mimi niseme kwamba tusikilizie, muda utajieleza, tusikilizie ni kipi ambacho kitaamuliwa baada ya uchunguzi. Nadhani kuna mengi mazuri ambayo